WAY TV, sisi ni njia.
Mara baada ya kushuhudia kile ambacho Mensa jana kimejiri katika kikosi cha klabu ya soka Simba, kocha Robertinho kufungashiwa virago, kwako unahisi ilistahili kwa Simba kuachana na Robertinho kwa kipindi hiki?
Ilikuwa haistahili, na nikisema kwamba ilikuwa haistahili kwa sababu unajua katikati ya ligi zinaendelea, tunavyotaka kutafuta kocha mwingine mgeni aje kuendeleza pale timu, ina maana kwamba mnaanza tena kutafuta mifumo mingine mipya na wachezaji mnaanza kutafuta jinsi gani wajiamini, na wachezaji kwa washajiamini. Kikubwa mimi nilichoona kama vile Robertinho huyu kocha wamemdondosha jumba bovu. Kumdondosha jumba bovu maana yake kwamba inaonekana kama yeye ndio kasababisha kwamba timu ifungwe. Lakini angalia ule mziki wa Simba ulivyopangwa pale. Nani pale alikuwa kakosekana? Wachezaji waliocheza pale wote wazuri, hamna hata mmoja mbaya. Na baadaye wakaanza kufanya sabu. Sasa inapotokea mambo kama haya, viongozi wanataka kujiosha kwa wanachama. Na hii Simba inatokea, hata Yanga inatokea mambo kama haya. Kwa hivyo inavyotokea, mtu kama mimi niko kwenye fani ya ualimu muda mrefu sasa hivi. Naweza kufika sasa hata miaka 20 niko kwenye ukocha. Na nishafanya kozi za nje, nimekwenda Amerika, nimekwenda kozi za nje, nimekwenda Brazil, na nimefanya kozi za hapa hapa nyumbani, na nimekaa na makocha wa kigeni 8. Na mtu hawezi kuniongopea lolote mimi kuhusu mpira, kwa sababu nao makocha wa kigeni nimefanya nao kazi 8. Nimekaa na national team ya Tanzania miaka 10. Kwa hivyo kukaa na national team miaka 10 na experience kubwa sana. Mimi mtu yote hawezi akanibeza na hawezi kuniambia kitu mimi nikamsikiliza. Kwa sababu gani? Mimi tayari kichwa changu ngumu kimeshiba madini. Na madini mimi nataka niyatapika kisijua nitatapikia wapi. Kwa hivyo nataka kusema kwamba kumfukuza kocha Brazil yule wala ilikuwa sio sahihi, ila viongozi wametafuta jinsi gani wajioshe kwa wanachama wao. Kwa sababu gani? Nachoelewa mimi katika football, mwalimu bwana yeye anachoangalia pale kwamba huyu goalkeeper anataka kumweka amecheza mechi za kurecover ngapi? Lazima apate mechi za kurecover zile kujiweka tena tayari kwa mchezo huo. Huwezi kumtoa mtu katika mapumziko ya miezi 6 alafu uje muandae aje kucheza mechi na Simba na Yanga. Yule mnamtafutia kabisa lawama na watu watakuja kumuona kwamba hafai, kwamba Ali Salim alikuwa tayari yuko katika mchezo kama ule. Kwa nini aweko pembeni? Au kocha yule kipa Mwarabu ndio alikuwa anacheza mechi hapa kabla ya kucheza yeye Manula. Kwa nini aweko pembeni? Kwa hivyo nachojua viongozi wao wanatoa shindikizo kwamba bwana labda mtu fulani watu tunataka acheze, alafu yule mtu akaenda vibaya, kocha utufai, kwa sababu wewe wanatuwekea goalkeeper kasimama muda mrefu. Lakini bila shindikizo kocha hawezi kumpanga yule, kwa sababu katika idea yake na experience yake muona anajua kabisa kwamba huyu hajapata performance nzuri inayotaka mimi. Lakini sasa kama watu wanaona kwamba hapana, sio nataka bwana acheze huyu, yule hawezi kuwakatalia wale mabosi zake. Lakini kwa yeye kama yeye kupanga pale si kweli. Mimi nakataa na experience yangu mimi nakataa. Na hii mtu atalete bastola niweke kichwani hivi, kunaambia sema wewe una uhakika, mimi na uhakika. Kwa sababu gani? Sijawahi kuona kocha anakuwa kwamba amweke kipa alikuwa hajacheza friendly match kuanzia tatu. Tatu ndio anataka kumleta mtu performance yake katika hali nzuri, ndio anamjua kwamba huyu anaweza kustahili akacheza. Watani wa jadi sio kitu cha mchezo. Ndio maana ukisikia neno dabi, dabi sio Tanzania, dabi iko dunia nzima. Hey, nchi inasimama. Ukisikia dabi ile, nchi inasimama kwa masaa. Sasa haiwezekani nchi inasimama ukamleta kipa foti kwamba hajaperform katika hata kwenye mechi za kirafiki. Hiyo kitu haiwezekani. Yule mwalimu wamemtafutia jumba bovu limemwangukia, ndio wamemtimua, basi haina budi, itabidi yeye tu aende.
Nini athari ya kocha kuondoka katikati ya kipindi hiki?
Athari yake kwamba unategemea kocha anayekuja sasa awe yuko ndani ya mfumo mle mle ndani, inaweza kwa kidogo ikasaidia. Lakini utavyoleta kocha kutoka nje ya mfumo ule aje direct kutoka huko anakotoka, aje yeye ndio head coach asimamie timu, timu itayumba. Kwa sababu gani? Anakuja na system mpya na anakuja mchezo utakuwa mpya, timu inakuwa sasa ile standard ya kucheza inakuwa haifanani na ile ya mwanzo. Lazima, kwa sababu gani? Inakuwa tatizo kubwa, mwalimu anakuja anakuwa na mfumo wake peke yake. Hasa watu ku control ule unachukua muda.
Juma Mgunda kwenda kumrithi Robertinho, kwako ni mtu sahihi kwa kikosi cha Simba?
Kwa sababu Mgunda Hata kama mfano akirudi pale, yeye Mgunda anakuwa habahatishi. Nikisema habahatishi maana yake nini? Mgunda Robertinho kabla hajakuja pale, Mgunda timu alifanya nayo vizuri sana katika mashindano ya Afrika. Lakini sasa sisi wenyewe Watanzania tunakuwa tuwaamini makocha wetu, tunataka makocha wa kigeni. Lakini kumbuka timu ya Senegal, kumbuka na timu ya Cameroon ina makocha wazawa na wanacheza mpaka World Cup na wazungu hawazifungi zile timu, wanapata tabu. Hao Waarabu wanapata tabu. Kwa sababu gani? Tayari wale Senegal na Cameroon wanaamini makocha wao wa ndani. Lakini sasa Simba Mgunda alikuwa uko naye kabla hajakuja huyu Robertinho Brazil. Je, Mgunda mbona kashashinda mechi nyingi tu za kigeni? Mimi kwa Mgunda atakipewa yuko na Matola, mimi sishangai. Alikuwa anatakiwa pale labda mtu aletwe, alikuwa technical advisor. Huyo anaitwa mshauri wa kiufundi ndio angekuja pale. Kwa sababu gani? Benchi la ufundi lilikuwa na watu 10. Alafu makocha walikuwa watano. Ndio ilikuwa benchi la ufundi. Mimi mtu hawezi kuniongopea kuhusu mabenchi kwa sababu gani? Mimi mabenchi nacho kitabu cha FIFA ndio kinatuelekeza mabenchi ya wenzetu yanakuwa yako vipi. Kwa hivyo Mgunda hata kama akirudi pale, mimi sishangai. Matola akikaa pale sishangai, na akitafuta technical advisor, mshauri wa kiufundi akiwa labda wa kigeni sishangai. Kwa sababu gani? Yule anakuja kuongeza tu kama vile hawa washapika mboga, yule anakuja kuongeza chumvi tu.
Sahihi. Vipi kama endapo hata kocha Nabi akipewa Simba kwako?
Mimi siwezi kuamini. Unajua kwa sababu Watanzania wana tabia zao. Watanzania kocha alopita upande wa pili kuja kwao wanakuwa waoga, wanaweza kusanya, anaweza kawa siku ya mechi ya Tanzania anaweza kapigwa simu. Kwa hivyo sio Nabi kama hajui kufundisha. Isipokuwa Simba hawezi kukubalika. Sababu washabiki wenyewe watakuwa hawana imani naye na wapenzi watakuwa hawana imani naye. Hiyo mimi naelewa hapa Watanzania Simba na Yanga zikoje. Hawezi kumwamini Nabi aje kufundisha pale. Mimi naamini kurudi Kishingo, kurudi Simba sishangai, na kurudi kocha yule sijui yule Mandevu si yule. Nani yule Mandevu?
Au sema?
Mimi sishangai. Lakini kumleta Nabi mimi najua wataogopa siku ya watani wa jadi atakuwa apigwi simu huyu. Bwana hebu legeza kamba huko. Ndio uoga wetu sisi Tanzania uko hapo. Asante.
YTV, sisi ni njia.